Kama vile unavyoona mkono wa kushoto na wa kulia, mikono huu wa kushoto wa kulia ndio yeye. Hatuachani kakangu wewe. Tuko pamoja na mwanangu mwenyewe Mzalamu wewe.
Kocha amemuona?
Akamwona, endelea naye wa ukae mwanangu.
Kocha nimemuona ameingia kwa kishindo chote, amekuja kwenye marashi ya karafuu Zanzibar kuja kuangalia timu yake mpira gani unapigwa. Naamini kabisa yeye mwenyewe alivyoona bwana Simba unatakiwa, naamini usiku wa kulala, kwa sababu kuiwaza tu, kwa sababu anaangalia ile mikasikasi ya Simba. Unajua alikuwa Vipers kule kule palipokuwa kule alipaona huku padogo, natakiwa ni improve. Na Vipers unajua kwa kuwa tuko nao pamoja, basi tumekuwa kama tumewakata unyayo wao. Kuhakikisha kwamba Simba inakuwa juu yeye chini. Na huko ulipo wanapajua wapi kwa Mkapa pakoje. Umeona? Wanajua kwa Mkapa pakoje. Kwa hiyo amekuja yeye kufanya mambo. Lakini tumekaa tunaangalia ndugu zetu naona kama wametususia ili kombe tuendelee kuinua makwapa tena, kwa sababu tumeona wamepeleka vikogwa. Sasa vikogwa ukipeleka huko vipi? Watu walie na chumvi wakoe.
Nilikuwa nakusikia pale unasema kwamba kama wameogopa wamewachia kombe.
Kombe wametuachia, si ndio maana wameleta vikogwa. Sisi tulitaka walete wale waliopevuka tuje kuweka ushindani huku. Sasa lakini nimepata habari za chini chini kabisa kwamba fuba limekata. Ile hata umesikia kwamba yule miguu mibovu amegoma anadai. Lakini ukiangalia na wengine wanadai. Kwa hiyo wamekaa nyumbani kule. Na kule kama unavyojua Kigamboni wameweka kufuli. Kwa hiyo ina maana washajua kabisa huku hawana chao. Kwa hiyo sie tupo, wana Simba wengi wamekuja leo. Nimeliona Kapula Magoli mapema tu limekimbilia, limewahi. Ujue Kapula Magoli alikuja Mwanza na kule ndio ilikuwa tujaze kwenye kapu, lakini limewahi mapema. Kama unavyojua mpira wa Simba ni pasi, mipasi tu kujisemea ndugu yangu huyu. Mipasi inakuwa mingi. Siku zile ndugu yangu alifurahi sana, akaamua kuzunguka uwanja mzima anashangilia baada ya kuona ile hadhima yake ya mipasi ipo. Maana huyu akiona unashinda tu mkokonokwa kama ndugu zetu, mechi ya ndugu zetu angaliagi kwa sababu hamna mipasi. Unakwenda zunguka hiyo. Umeona kabisa amekuja mtu kama Saido. Saido amekuja amefanya mambo makubwa kwa sababu tachi zake tatu anapiga ya mwisho, aidha ina madhara au anaisababishia mtu mwingine afanye madhara kama anavyofanya Chama. Sasa ina maana unaona huku moto huku moto. Ukimwangalia Popo Asman Sako naye hatari. Kwa hiyo ina maana wana Simba mapema tu wameamua kutiririka huku, lakini ukiangalia wenzetu Ngogwe sijui kama kuna hata mmoja aliyokwenda, wamewaachia wa huku huku kwa sababu wanakwenda kuangalia nini eh?
Leo mnaenda kutambaza marashi sasa.
Leo wana huko patawiva, si unaona uwanja kila siku haujai, lakini leo utaangalia utajaa, watu wanahitaji Simba ije. Kwa hiyo leo nina hakika uwanja utajaa sana.
Kitu kikubwa cha huku bwana Zanzibar, mashabiki wanachanganyika, ewa Azam, Yanga au Simba. Huu umoja huu unauzungumza vipi?
Lazima tuendelee na falsafa yao. Zanzibari hakunaga ugomvi. Zanzibari hakuna nini. Matani mko hapo hapo, huku hakuna. Kule kwetu kule unajua wanachanganyika na wale watu wa bara kule kutoka mikoani. Ndo wanakuwaga wanaharibu, hasira zinakuwa nyingi, lakini huku wakarimu sana. Mnakaa pamoja, unakaa na Ngogwe, kavaa jezi yake mechi ya Simba haina shida. Mnacharulana basi mambo yanakwenda. Kwa hiyo huku sie hakuna vurugu yoyote. Yoyote ile haiwezi kutokea. Watu wote naamini huku watasilimu wengi kwa wakati huu. Kwa ule mpira wa Simba unakuja, ile Simba tunayoizungumzia ya kikosi kipana, sasa ndio tutaiona huku. Kwa sababu unaangalia huku hatari, huku hatari. Aanze Okra, aanze Sako, aanze Moses Phiri, aanze Ntibayokiza, aanze Chama au aanze Boko. Yaani kote kote hatari tupo. Kwa au sio?
Basi haina noma. Tukutane baadaye amani.
Haina noma ndugu yangu.
Pamoja pamoja, pasi na shaka ina wote tunakwenda kupiga pila pweza pasi karafuu. Pila pweza pasi karafuu kakaangu wewe. Kama kawaida tunakwenda pila pweza pasi karafuu. Pweza si unajua? Anaongeza nguvu, anafanya mambo mengine na nini na nini, minyama nyama si ndio eh? Afu harufu karafuu ile pasi, yani nakwenda kama harufu karafuu kakaangu. Mshamba elewi. Pamoja pamoja kakaangu.